Wabarakatuh. Naam, ndugu zanguni katika iman, sisi kama Waislamu wallahi tumehuzunika sana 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 na kifo cha shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Eid almaarufu kama Abu Eid. Na huzuni zetu ni kubwa sana, na huzuni zetu naweza nikasema zimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuondokewa na shekhe mwenyewe, lakini huzuni ya pili ni kwa ndugu zetu, sijui nitumie ni lugha hiyo, ni ndugu zetu, maana Waislamu huu hatuna tabia mbaya, tabia za ovyo. Hawa ndugu zetu ambao wanafurahikia kifo cha shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Idi, hii ni huzuni kubwa sana, yaani ni kama huzuni imezidishwa mara mbili, kwa sababu huwezi ukafurahikia kifo cha Muislamu zako. Sasa maswali mengi huwa tunajiuliza, lakini tunakosa majibu, kwamba hawa wanaojiita watu wa sunna, kwamba wa salafu swaleh wanajiita hivyo, ni watu wa sunna gani ambao wanafurahikia kifo cha Muislamu zao? Sisi kama Waislamu wa Dodoma ambao tunaongozwa na shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajab Shaabani, na pia kama Waislamu wa Tanzania ambao pia tunaongozwa na mufti wetu mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi, na Waislamu dunia nzima, hatujafurahikia suala hili na tunalikemea suala hili. Hivyo sisi kama Waislamu tunatoa rai kwa Mheshimiwa Mufti na viongozi wote, hawa watu kama wenye tabia kama hizi za ovyo ni vyema wachukuliwe hatua kwa haraka ili iwe ni funzo kwa watu wengine. Sisi kama Waislamu ni vyema tuonyeshe kwamba suala hili ni baya kwa kulisemea sehemu zote, kwa sababu watu wa design hii ni wale ambao wanajiita watu wa sunna, ahlu sunna. Nyinyi ni watu wa ahlu sunna gani nyinyi ambao mnafanya vitu vya ajabu, vitu vya kitoto kama hivi? Kiukweli miongoni mwao wako marafiki zetu, pia tunaswali nao. Kwa hivyo ni vyema tuwashike mikono na tuwape ilmu.